Bora lina faida bora. Kwa mfano, nimevaa saa mimi hapa, anamuona na imamu wangu Sheikh Juma kavaa saa, mimi nimevaa mkono wa kulia, mwingine kavaa saa yake mkono wa kushoto. Nitamuuliza kama nimevaa mkono wa kushoto, Sheikh Juma, tumezoea tunavaa saa mkono wa kushoto, wewe mbona umevaa kulia? Ah, mimi nimeamua tu. Unaachana naye, unamtafuta mwingine, na yule naye kavaa kulia. Eh bwana, mbona umevaa saa kulia? Ah, kuna thawabu za dezo. Kuvaa saa kulia kuna thawabu za dezo za bure bure. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda mambo yake mazuri kuyafanya kuliani kuliani. Kwa hiyo mimi nimevaa kulia kwa lengo langu na mwiga Mtume ili nipate thawabu za dezo. Wewe unaiga kwa sababu unakimbilia nini? Thawabu. Maigizo yako ni bora. Umekwenda kwa Mziwanda, umeona watoto wamefunga rasta vichwani. Shehe, umeona watoto tena wana rasta? Basi tu bwana we. Kwanza mimi mwenyewe hata sijui mama yao huyu. Usiige bila ya kuuliza kwa nini. Na wewe unasema kuanzia mwezi 25 mabinti zangu nitawafunga marasta. Acha kuigiza, ishi maisha yako. Wazaramo na Wandengereko wanasuka vitunguu, mangongo, matuta ya viazi, kilio, ndio misuko yao. Watoto wenu wasukeni hivyo, wapunguzeni nywele, musiigize wazungu wakaweka nini rasta. Wa ila ukitaka kuiga nenda kwa shehe, hivi ile inakubalika? Shehe atakwambia nyumba inapungua baraka kukiwa na watu wanaweka marasta, wanaunganisha nywele. Nyumba baraka inapungua, kama sio kuondoka, bali na laana inaingia, si ndio hivyo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaapiza na kuomba laana kutoka kwa Allah kila mwanamke anayeunganisha nywele na fundi ambaye kazi yake kuwaunga wenziwe naye laana, lakini mpaka yule mido naye laana. Wewe umeona akili nakwambia imependeza.